Naona mahali nimekuja ni mahali watu wamelipa, so na watu pale wasi wanalipa.
Oh, ni brand ama ni value ilipanda?
Value, sasa ni baba.
Now, wasanii wa gospel ambao mlikuwa mnatesa enzi zenu, most of them wanaonekana kwamba wamepotea kwenye game. What do you think could be the problem?
Enzi zao ziliisha, ni mimi tu nimebakia na tesa mpaka saa hii. So ukisema enzi zenyu unajua inakaa ni kama enzi iliisha. Bado enzi iko mpaka saa hii, bado tunatesa. Last year watu waliona M.O.G pale Soulfest, tulitesa kama kawaida. Inaitwa Praise Pop Up Uhuru Park pale tulikuwa tumejaza vibaya sana 31st pia tulitesa. So mafuta iko, mafuta iko, neema iko. Ni vile unajua pia kuna wave, kuna kwa na different dispensation. Unapata wakati mwingine Mungu, unaona vile maragwe ni githeri ama ni maragwe, kuna vile wazazi wanaendanga nje wanaifanya hivi, zenye ziko chini zinakuja juu, zenye ziko chini.
Wanatoa wana...
So pia kuna time pia Mungu hufanya reshuffling, na kwa hiyo reshuffling kama ni kama hakutaki kwa next season, unabaki uko chini unless sasa wewe ujiombee, ambia Mungu, hey, fanya tena hiyo reshuffling nikuje juu. Yeah.
Na hiyo time yenu while you guys were singing that music, kulikuwa na a lot of rejection, especially kwa wasee wa church walikuwa wanataka hiyo urban gospel.
Yeah. True.
How did that affect you guys and what do you think is the reception right now kwa hawa wasanii wenye wanaimba urban gospel?
Definitely back then the only thing yenye ingekusaidia kusurvive ni passion yako. So back then passion ndio ilikuwa inatusurvivisha, kwa sababu kama ni rejection, most of our hit song hazikuwa zinapendwa na church. Go Let Him Go ilikataliwa na kanisa, lakini vile tuliirudia tena remix, church wakaona hawa watu ni wakubwa na ni wetu, tabu wa embrace. So we go wakatu embrace tena, but walikuwa wametukataa already. However, siwezi walaumu ni kwa sababu bado kulikuwanga na God bado hakuwa amerelease hiyo grace ya church ku accept wasanii wa kizazi hicho. Juu bado hawakuwa wana understand kwa sababu it was Bible inasema, "Behold, I'm doing a new thing." So every time God anafanya new thing, kuna wasee wanabakingi confused, waelewi hii ni ya Mungu, hii ni ya ujana gani ama ni ujana juu kulikuwa na mpaka ma preachers walikuwa wanaenda round wakisema hawa vijana wanavutanga bangi, unaona vile wanaruka kwa stage, zing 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 zing. So but nashukuru God the time ilifika aka release grace ya church, church ikatu accept na tukaanza kuperform kwa machurch na nje pia.
Na umesema last year ulikuwa una perform Soulfest.
Yeah.
Juzi tumeona Echo ameenda kupiga show kwa bar and kwa na uproar kwa mtandao. How was the reaction upande wako after kuperform Soulfest?
Eko kwa hiyo club nilikuwa na Eko, we were the two gospel artists performing in that club. So mi by the way watu wengi sana walinitext wakaniambia hii ni nini? Do you think you're doing the right thing? Do you think the gospel artists wanafaa kuperform kwa club? Na mi hujibu mtu kulingana na knowledge yenye anajua na nakupatia tu wewe fikiria vile iko. So for example mi kwa wale ambao waliniuliza niliwaambia first of all Christ alisema it's only the sick wale ambao wanahitaji daktari, na light na darkness ndio inataka light, light haijaitaka darkness, na darkness haiwezi confuse light juu mahali light ikiingia inajulikana light imeingia. So huko tulikuwa na Eko mpaka alilead wasee into repentance, into nini, sala ya salvation and all that. It was amazing. Mimi nilikuwa pale kuremind wasee ni aje, whether uko hapa ama uko church, I want you to know that Christ hakukufia wasee ambao wako church peke yake. Christ alikufia wasee wote. And so there is nowhere it is written that Christ is Christ of those that goes to church only. Huyu Christ alikufia kila msee, na lazima tukumbushe wasee ni aje, you guys are not rejection, ati nyinyi mmerejectiwa na God. No, lazima tuende kwa tuambie ni aje, hii love mnaona tuki experience hii side, pia nyinyi mnaweza experience. Yeah. So it was good. It was just us going there to spread the love of Christ.
Nice. As tuna celebrate leo Echo and how long have you known each other and how has he probably has an impact in your life?
Eh, huyu nigga. Nimemjua for 20 years.
For real?
Yeah, nimemjua for 20 years. Si tulianza kuimba huko 2005. Sasa tuko 2026.
Yeah, hiyo ni 20 20 clean.
Yeah, yeah, 20 clean ni 2021. So tulikuwa mpaka maneighbor. M.O.G tukihit Eko alikuwa anaishi pale. Akitoa niko na reason alikuwa anaishi pale, sisi tunaishi hapa. So tuko tunaonana most of the time. So tunajua, we know, tunajuana kwa kilemba. So Eko is one funny character. Eko ni msee Haogopi kujajiwa vibaya, haogopi network mistaken, kwa mistaken haogopi as long as anajua ana do the right thing. Echo will go with it. Echo will go with it regardless ni nani anapinga. Echo will go with it as long as anajua I am doing the right thing na hii kitu na do ni naifanya for the purposes of God. That's the good thing about it. Yeah.
Pastor kwa hoodie, labda as we celebrate him today, we can just send him a message.
Anaweza mwambia tu kwenda huko. Sijui na kwa nini unazeeka, kwa nini unazeeka, but I just want to tell him that much love, na love as a brother, and I love what he's doing with his career. I love his boldness na aendelee tu hivyo kukuwa bold in whatever he does. Aendelee tu kubelieve also hivyo hivyo in Christ kwa sababu he's a staunch believer. Ni wale wanaamini God mpaka, yes, mpaka wanaweza wakuirritate like huyu mzee anaamini God na vile anakaa gang gang, unajua, anakaa mzee wa mtaa, unajua. So but aendelee tu hivyo hivyo because kuna wase wengi ambao ana inspire. So shukran.
Safi. Fit sana. Haya.